What about someone who has blocked the stream, leading the water to divert to someone's land and destroying crops? I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. So iko hivi, hii inaitangwa boundary conflict ya river encroachment. So tulisema boundary conflict ya river encroachment ambayo ni riparian land encroachment, hiyo tunafanyanga kitu inaitwa curvilinear survey. Na sasa curvilinear survey, ujue mto inaenda ikicurve curve. So hakuna mto iko straight. So lazima ukuwe strategic na vyenye inafanywa. So what will happen ni if in such a case it happens, the first thing kama surveyor unafaa kufanya ni kupata map, uende uchukue map ya hizo parcel zote zenye river imeencroachiwa, kama ni tano hii pande, tano hii pande. After umechukua utaweza ku digitize, alafu ugeo reference the map to the ground. After umegeo reference map to the ground, sasa utakuwa umejua vyenye ground iko, na sasa usha digitize iko kwa machine, utaweza kupata the actual coordinates. So ukipata the actual coordinates, utajua via the map kwenye mto inafaa kukua. So kama imekuwa hivyo, mtaenda county government juu watakuwa hapo wanakusaidia kuresolve hii riparian land boundary conflict. Sasa mtaweza kuweka mto kwenye iko, na sasa itaweza ambao wameencroach watapewa 14 days. Wakipewa 14 days wataserviwa na letter of eviction. By 14 days wasipokubali kutoka, county government siku hizi wako na badizo ile tractor kubwa, wanakuja wanabomoa. Na saa wakati wanabomoa, ujue letter of eviction inaserviwa OCS na pia wao wawili, mwenye ameencroach anapewa. So asiposikia atakuja abomolewe, na sasa atashikwa juu lazima alipe hiyo fee ya hiyo badizo imekuja ku distract. So I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. Nasema kama una hustle yote ya survey kutoka land succession, land transfer, land dispute, mutation form, survey plan, kama unataka beacon certificate, beacon affirmation, application ya caution, gazettement, hizo zote wasiliana na mimi. Namba yangu nimeweka hapa, just reach me out, nitaweza kukusaidia. Ukitaka kama unataka kujua the due process ya kununua shamba bila kuscamiwa, unataka kujua legality ya sales agreement, unataka kujua ukipoteza title deed utafanya nini, pale kuna video nimeupload leo yenye inaeleza the due process ya kufuata unapopoteza title deed, na utaipata for free pale kwa YouTube. So unajua unashangaa, how do I get to this YouTube channel? So YouTube at least nafanya over 15 to 18 videos. So unaona hapo kwa uso yangu, click hiyo uso yangu, utapata bio yangu, utapata namba yangu. Ukipata namba yangu, chini ya namba yangu kuna ka YouTube button. Ako ka YouTube button in red, click, itakupeleka direct my YouTube channel. Kama uko kwa YouTube search browser, type hivi kama jina moja, usiweke spacing, @FinancialLiteracyClass101, class 101, Financial Literacy Class 101, na uanze na at sign, utapata my YouTube channel, over 640 videos, road to 4K subscribers in a blue theme. Asante.